Na mimi ndio nikasema asiyekubali kushindwa sio nini, na sisi tukasema tutaunga mkono rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu kiongozi wangu wa chama cha Jubilee ndio alipeana ile instruments of power na akapatia William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo itakuwa ni makosa sana tukisema we do not respect him. We respect him, we will support you with your deputy president. Kwa hivyo nikimalizia nitasema ya kwamba kwa wana Jubilee, our former party leader ambaye alikuwa ni rais tunamheshimu sana, wakati wake wa miezi 6 uliisha. Na mimi namuomba former president ambaye mimi nilibaki na yeye tukamshikilia mpaka pale mwisho, nimuombe kwa heshima, sasa yeye ni mzee, anafaa atulie, akuje polepole, lakini tungeshtuka sana tukimwona akienda pale kwa street akifanya maandamano. Tumwambie asidanganywe na yule mzee tena, yeye mwenyewe atulie vizuri, na tutahakikisha ya kwamba in his retirement he's going to be happy. So Your Excellency, huyo mzee wetu hata kama hata kupigia simu, mimi nakuomba mwambie sisi kama watoto tunaumia, asituaibishe tukimwona kwa street, arelax kidogo, wakati yake imeisha, abariki wengine wetu. Na niwaambie wana Jubilee, kesho hakuna mkutano, kwa sababu hata hiyo position ya party leader iliisha 6 months ago. Kwa hivyo ile waliona kwa gazeti hiyo ni porojo. Wale wataenda mkutano Nairobi, hiyo ni mkutano tu ya kisiasa. Tutaitana mkutano, tuko na gavana mmoja tu wetu hapa ambaye ni wa Jubilee, na tutaitana mkutano ya Jubilee halali, na tutaanza mashinani kama tunaenda juu. MCAs wetu pia niwaambie, ile mkutano mtaitwa head office, si mkutano ya kwenda kupigana na mawe kule Nairobi. Mungu awabariki, tunawapenda sana. We pray for this government. Hakuna mtoto anazaliwa anaanza kutembea. Tunajua hii safari itakuwa refu, but we shall support. Mungu awabariki sana.